Nitolee mfano kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametangaza akasema tuisapoti Simba, japo yeye ni Yanga, ila akasema tuisapoti Simba kwa sababu hichi tunaposhinda sisi wanakuwa wameshinda ni kama Tanzania nzima. Kwa hiyo hivyo niseme kwamba game ya leo ilikuwa ni game nzuri, na niwaambie kabisa shabiki original huwa anakuja mpirani. Shabiki original huwa habaki nyumbani. Yoyote ambaye hakuja mpirani aidha na ni mpenzi wa mpira na hana udhuru wowote, basi huyo ni muoga. Mchezo ulikuwa ni mzuri, japo asilimia watu wengi walikuwa wanasema Waarabu Al Ahly ni kama Real Madrid, uwekezaji wao ni mkubwa. Actually ukija kuangalia Simba ni kikosi chao ni bilioni 1, lakini kuna mchezaji wa Al Ahly mle ni bilioni 3, mmoja tu, mchezaji mmoja. Kwa hivyo usije na timu, usije na matokeo ya mkononi uwanjani, hata icheze timu ndogo kabisa. Lakini niseme kwa wale watangazaji wengine walikuwa wanasema Simba ni underdog, hilo neno waondoe kabisa. Mtu anapochezea kwao, mcheza kwao hutunzwa. Nadhani umeona game ilivyochezwa, wachezaji wamecheza kwa morali ya hali ya juu, kwa hamasa ya hali ya juu, na hivyo inatakiwa tuisupport timu yetu Simba Sport Club. Na labda cha mwisho nizungumzie, niongezee kwamba kuna mchezo mwingine Jumamosi wa Simba na Yanga. Ni kwamba leo ni kama mtu kaenda kutoa mahari. Lakini harusi zaidi ni Jumamosi. Actually kwa sababu ukija kuangalia game, actually dabi zote huwaga zinakuwa ni ngumu, lakini ukija ukipambanisha kikosi cha timu ya Yanga na timu ya Simba si sawa, japo si wabezi, lakini unaona kabisa kikosi kipi ambacho kina stahili, yani kinapewa priority kubwa sana kushinda. Kwa hiyo nawapa kabisa priority kubwa Simba Sport Club inaweza ikachukua hiyo Jumamosi.